Tena mafundi kipindi hichi ndio uongo uongo nao unakuwa.
Ukiona vinang'aa ujue vimeundwa. Nyakati hizi za sikukuu za mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho mafundi cherehani huonyesha ujuzi wa kubuni mishono mbalimbali. Waswahili husema mshono na umbo. Hapa mjini Mpanda, mafundi nguo wanasema hali si shwari, wateja wamekuwa wakisuasua.
Kwa kweli kwa wakati huu hali ya wateja ni ya kawaida,
Kipindi hiki kwa huu mwaka kwa kweli hali ni ngumu kidogo. Hali ni ngumu tofauti na miaka mingine. Msimu kama huu wa sikukuu kwa miaka mingine nashona nguo 6, 9 kwa siku. Lakini kwa mwaka huu hali imekuwa tofauti kidogo. Kwa siku nashona nguo 3 tu.
Zamani tulikuwa tunashona kama saizi tungekuwa tumekaa na wateja hiza, wengine wanasubiri nguo, wengine wameleta nguo, lakini kwa sasa hivi hamna. Kwa sasa hivi tunashona ni wastani tu, lakini zamani tulikuwa na uwezo hiza labda wa kukesha mara kwa mara, au wanaleta nguo sikukuu, labda kabla ya sikukuu kama wiki mbili nyuma hivi.
Ujanja nao haukwepeki, kwani katika kipindi hiki kazi zinakuwa nyingi na fundi nguo hakatai tenda.
na kama wateja wapo wanakuja kwa muda umekwisha. Sasa je, utawashughulikia wangapi? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuona. Tunajua tena mafundi kipindi hichi ndio uongo uongo nao unakuwa unapigiwa simu unazima na simu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanayotukuma sisi mafundi na unajificha kabisa, ikiwezekana bwana ni mwaka mpya, hii nguo ataivaa. Sasa kwa sasa hivi inashindikana. Kwa hiyo unakwenda kujificha kusikojulikana.
Mimi ni uongo kama kawaida, fundi uongo. Utampoza tu mteja atakuelewa. Fundi tunajitahidi sana kupanga tu maneno vizuri, basi wanakuelewa wateja.
Wateja nao wanaeleza sababu zao.
Kiukweli hali ya sikukuu imekuwa ni ngumu sana upande wa uchumi. Kushona tunatamani, ila kutokana na mazingira na hali iliyopo, watu kweli tumevaa, lakini uchumi umekuwa mgumu sana. Mafundi tunawaletea nguo, ila pia na wenyewe wamepandisha hadi bei ya mashono kutokana na msimu wa sikukuu. Vitu vyote vimepanda bei.
Sikukuu ya mwaka huu mimi naona ni ngumu sana kwa kweli. Kwa sababu kila kitu kimepanda bei, kuku, mbuzi, kila kitu, hadi nyama kilo zimepanda bei kutoka kwenye 8,000 sasa hivi imeenda kwenye 10,000 mpaka 12,000.
Waswahili husema fundi mkweli ni kinyozi tu, umpatie kichwa chako na kukitengeneza kwa wakati huo huo. Nikaona si vibaya kujua upande wa saluni za kike hali ipoje.
Shamra shamra hazipo kama mwanzoni, lakini tunalizika na hali yenyewe jinsi ilivyo.
Nimekuja kupata huduma hapa kwa Mama Huseni mapema kabisa ili niweze kuepukana na usumbufu wa kukaa sana kipindi hiki cha sikukuu.
Mwanaidi Waziri, Habari Weekend.